Sasa hiyo Trojan horse tunaita Trojan attack au tunaita Trojan horse attack. Yenyewe ni aina ya ushambulizi ya kimtandao ambayo programu yenye madhara ambayo yenye virus tunaita, ambayo tunasema ni malware, huwa inajificha ndani ya program au faili unayetegemea. Yani kwenye kompyuta yako au kwenye simu yako, wakati mwingine kuna mafaili ambayo huwaga unayategemea sana endapo kuyafungua mara kwa mara whatever. Sasa huwa yanajificha mule kwenye ile faili ambayo unaotegemea sana na kuonekana kuwa salama. So ili kukudanganya mtumiaji aichomeke kwenye mfumo wake. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hiyo faili mara nyingi sana ni kwamba huwa unalitegemea, au wakati mwingine ni kwamba liko salama, unaliamini hivi kwamba liko salama. So yenyewe inakudanganya ili kusudi ile faili ulichomeke kwenye somewhere fulani. Kwa hiyo ukishalichomeka kwenye sehemu fulani hapo, kwa sababu na mwenyewe amejificha au na hiyo program imejificha mule ndani au hiyo virus imejificha mule ndani ya ile faili ambayo unalitegemea. So ukihamisha, ukienda kwenye faili lingine, na maana tayari utakuwa na yeye tayari ushaibeba hiyo virus na kuipeleka humo ambako sasa unakokusudia. So hiyo inamaanisha kuwa wakati mtumiaji anapoanzisha na kufungua programu hii sasa ambayo unaitaka sasa kuitumia, so Trojans inajificha na kuanzisha mashambulizi dhidi ya kifaa kama vile kuiba taarifa ya binafsi, kuharibu data, lakini na hizo zingine kutoa ufikiaji mbalimbali wa uhalifu sasa. Kwa hiyo unajikuta sasa mhalifu anaweza sasa kufanya kitu chochote kwa sababu tayari ile programu yake ilijificha kwenye faili au kwenye programu ambayo wewe unaitegemea sana, na ukaingiza sasa sehemu halisia ambayo yeye alikuwa anahitaji, na akaanza kufanya sasa uharibifu wake. So jinsi ya Trojan sasa inavyofanya kazi, inafanyaje kazi wakati tayari pale umeshaipeleka kwenye ile programu yako sasa ambayo wewe unahitaji zaidi. So mhalifu tunasema anaweza akatumia njia mbalimbali ya kudanganya mtumiaji kufungua faili au program ambayo ina Trojans. Hii inaweza kuwa kupitia barua pepe au kudanganyifu ambao tunasema ni phishing, ile njia ya phishing ambayo tulishawahi kulizungumzia hapo mwanzo. Programs zilizoshushwa kutoka tovuti sio salama, lakini vile vile au hata kupitia program halali ambazo zimeathiriwa na hiyo Trojans. So madhara ya Trojans tunasema ni baada ya mtumiaji sasa kufungua hilo faili au program yenye Trojans, Trojans inapata nafasi sasa ya kufanya madhara. So hii inaweza kujumuisha unapoanza kufungua inaweza kujumuisha kwamba Trojans inaweza kuiba taarifa nyeti kama vile nywila ambayo tunasema taarifa za benki au na mambo ya kibinafsi. So zinaweza zikachukuliwa vile vile. Lakini tunasema Trojans inaweza kutoa ufikishaji wa mbali kwa mhalifu ili kudhibiti kifaa cha mtumiaji, kufanya ushambulizi zaidi sasa, ili kusambaza malware nyingine. Lakini vile vile tunasema Trojans inaweza kuweka njia ya siri kwa mhalifu kuingia tena katika kifaa cha mtumiaji hata baada ya malware kutolewa. Hiyo inawezekana hiyo. So hatari za Trojans tunasema maafa yanaweza kusababisha Trojans yanaweza kuwa makubwa sana, kuanzia kwa wizi wa fedha, taarifa binafsi hadi kuathiri utendaji wa kifaa cha mtumiaji, kusababisha madhara ya kifedha hata kwenye masuala ya familia. Tunajua kuna mambo mengi ambayo unaweza kusababisha. Kwa hiyo madhara yake yanaweza kawa mengi zaidi. Kwa hiyo Trojans, nirudi tu kusema kwamba Trojans ni moja kama virus ambayo inakuwa kwenye mtandao, inaweza ukaingiza mwenyewe bila kujua, aidha kwa kutumiwa linki au whatever. Kwa hiyo ikiingia huwa ina tabia ya kujificha kwenye system yako au kwenye kifaa chako. Ikishajificha inajificha kwenye ile program ambayo wewe unaitumia sana mara kwa mara. Kwa hiyo ikishajificha, ukishaifungua ile program ambayo wewe unapendelea sana kuitumia, so mwisho wa siku hapa ndo Trojans anaweza akaanza madhara yake kufanya hivyo vitu.
Sasa nimeelezea tu hizo program kama mbili au tatu, na amesema ziko nyingi sana ambayo huyu mdukuzi au haka anaweza akatumia hizo program, na kila teknolojia tunasema huwa hailali. Kwa hiyo kila wakati program zingine ambazo zinaendelea kutengenezwa na kutengenezwa, japokuwa hizo hizo program ambazo zilizopo bado kuna watu wengi ambazo hawazijui, na shida kama nilivyosema awali ni kwamba mtu anaweza akawa tayari ameshadukuliwa, alafu na haka akatumia vigezo fulani kukuzua taharuki fulani, alafu mwisho wa siku na wewe akili yako bado haiko sawa, basi ukafanya kile ambacho yeye alichokuwa na kihitaji. Sasa twende kuona kitu ambacho kwenye somo letu la leo niliyokuwa nalihitaji kwamba ni jinsi gani ya kumzuia huyu haka ili kusudi asiweze kuhaki hiyo simu yako. Kwanza twende kuangalia zile njia fupi sasa ambazo unaweza ukahisi kwamba haka amekuibia au amedukua hiyo simu yako. Ni vitu gani au viashiria gani ambao unaweza ukaviona ili kujua kwamba haka amedukua hiyo simu yako kwenye simu yako yenyewe au kwenye. Kwa hiyo kama nilivyosema ni kwamba viashiria ambao unaweza ukaona kwamba simu yako tayari imeshadukuliwa ni kwamba kiashiria cha kwanza, japokuwa kuna video moja tulishaelezea hapo kwenye video kwenye YouTube channel yetu, lakini nipende tu kwenda haraka haraka. Kiashiria cha kwanza, unaweza ukaona mabadiliko yasiyojulikana kwenye mpangilio wako wa simu. Kwenye settings zako unaweza kuona kuna mabadiliko fulani, japokuwa kwamba watu ili huwaga tuangalie angalie sana, wengi hatufuatilii sana ili zile settings za simu. Uliset hivi, lakini kuna mpangilio unaweza ukawa uko tofauti na wewe vile ulivyoset. Kwa hiyo kuna mipangilio unaweza ukaona imebadilika. Lakini vile vile ya pili, unaweza ukaona matumizi ya data yasiyoeleweka. Inawezekana wewe utumii sana data au whatever MB zako unajikuta zinaisha sana, au kuna sehemu nyingine hukuingia, lakini unaona kuna matumizi makubwa sana ya data sehemu hii. Unaweza kuonaga zile data usage, unaweza kuona kwenye WhatsApp ndo unatumiaga sana au wapi, lakini kuna sehemu zingine ambapo hujawahi kuingia, lakini unaona kwamba matumizi yamezidi zaidi. Lakini kuna kiashiria chingine tunasema ni simu yako kupata joto sana kwa haraka au pale au polepole. Lakini kuna unaweza ukaigusa simu yako au ukaiweka tu sikioni, unajikuta iko ya moto sana, imechemka kweli kweli, wakati hata uitumie. Wakati mwingine inawezekana kuna mtu kule anaimonitor, na ndio maana inaelemewa sana simu yako, na ndio maana inapata joto zaidi. Lakini kuna wakati mwingine kuna zile onyo za usalama kutoka program za antivirus. Kwenye simu zetu tuna install antivirus. Kwa hiyo antivirus tunajua endapo kama kuna kiashiria chochote kile cha kudukuliwa, basi antivirus ina uwezo wa kukupa zile notification au message mbalimbali. Maana hiyo ni software, kwa hiyo itajua kwamba humo ndani kuna kitu fulani ambacho kipo ambacho sio sahihi, na ndio maana antivirus ina uwezo wa kukupa zile notification mbalimbali kwamba hiyo kuna madhara fulani ambayo ndani. So kama tulivyosema, hiyo Trojans nazo hata kama imejificha ndani ya hizo program, basi antivirus ina uwezo kugundua kwamba kuna Trojans ambayo yuko ndani yake, kwa hiyo inakupa hiyo notification mbalimbali. Kwa hiyo kuna onyo za usalama mbalimbali za antivirus zinakuja kukujulisha kwamba kuna kitu fulani. Sema watu wengi sana huwaga hatusomi hizo notification. Ikija tu notification wewe unajua kuweka ni okay au no, au no yes, basi ndio hivyo hivyo, lakini hujasoma au hujui kwamba ni kitu gani ambacho ulichoelekezwa ili mtu upate yale maelekezo. Lakini mara nyingi watu hatunaga don't care. Ikitokea mtu amekuhaki au kufanya, basi ndio unakuwa uko care zaidi. Lakini mwisho wa siku pale mwanzoni wakati unafanya management yako ya simu hauko care, wewe unabonyeza bonyeza tu message yoyote ikija unabonyeza tu. Yaani ikija pop up yoyote unabonyeza, hujasoma wala uelewi kwamba ni kitu gani ambacho unahitajika, wewe unabonyeza. Inawezekana ni haka sasa, ama ukibonyeza basi tayari umempa access. Lakini vile vile kuonekana kwa program zisizoeleweka kwenye simu yako au kwenye kifaa cha kwenye kompyuta yako. Kwa hiyo unajikuta kuna program fulani ambayo hujahifadhi wala hujainstall, unaikuta hiyo program ipo kwenye simu yako. Sasa inawezekana tayari wamekudukua, na ndio maana hizo program unaziona, au unaziona hizo program ndizo program ambazo wanazozitumia kule kukua track simu yako. Kwa hiyo ukiona program ambazo huzielewi basi huenda Kisheria. Lakini hapa nitoe angalizo, kuna wakati mwingine unaweza ukampa simu mtoto au unaweza kusema mpa akaingia Play Store, akaingia App Store yoyote, akawa ana download magame au ana download vitu vyovyote. Hii ishawahi kutokea kwa watu wengi. Kwa hiyo anapo download data inapokuwa iko off, ni kwamba inakuwa ipo kwenye queue fulani ambayo iko waiting. Kwa hiyo baadaye hata wewe ukichukua simu yako ukiturn on ile data yenyewe kule inajiendeleza kudownload. Kwa hiyo inaweza ikaja ikamaliza ukaiona kule kwenye icon yako kwenye simu yako. Sasa ukaiona alafu ukaanza kuhamaki kwamba nilishaelekezwa ni kwamba nikiona program ambazo sijawahi kuinstall basi huenda tayari hacker amedukua simu yangu. Kwa hiyo kuna wakati mwingine umempa tu kijana wako alidownload alafu akakuachia simu yako wakati data labda ziliisha, alafu ulivyoweka data basi zile program au zile application zitaendelea kudownload baadaye. Kwa hiyo hapo unajikuta data zinaweza zikaisha, hata ulijiunga tu MB kadhaa zinaisha data. Shida ni nini? Kwa sababu kuna program ambazo zilizokuwa zimesimama pale mwanzo ulivyompa yule mdogo, kuna program zilisimama. Kwa hiyo mwisho wa siku ulivyoweka tu data zile program zikajiendeleza. Kwa hiyo hiyo tunaweka tu angalizo, isije ikawa umeona program ambazo zimekuwa downloaded. Hii tunasema ni kiashiria. Jaribu kuchunguza kama ulimpa mtu basi, au unavochukua pale simu yako basi jaribu kuangaliaga Play Store kwamba je, kuna application gani ambazo zimesimamishwa baadaye zidownloadiwe. Kwa hiyo zifute zile application zote ili kusudi hata baadaye unapoweka data iwe ile salama na data zako zisiliwe. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vingine ni sisi wenyewe tu kwenye simu, usizingizie kwamba ni hacker. Kwa hiyo tujaribu tu kukagua simu zetu mara kwa mara ili tuone kwamba je, hata kama kuna programu mpya imekuja basi ujue kwamba ni kweli hacker, kwa sababu sijawahi kufanya hivyo. Japokuwa huwaga tukague vitu kama hivyo.